Ili uwe gentleman katika ulimwengu wa leo, unamfungulia mwanamke mlango wa gari, unamletea maua, alafu unampikia chakula akiwa kitandani, unamletea chai. You are a gentleman, eh? Alafu baada ya pale unafanya kazi kwa bidii, unamletea. Sasa wewe unajiuliza mwanamke ana nini cha kuofa? What more is a woman bringing on the table? Fanya kazi kwa jitihada, nampikia chai, namfungulia mlango wa gari, nampeleka kwenye ma vacation kubwa kubwa. Mimi napata nini? Ukifanya vile, you are a gentleman. So you are doing that for the exchange of sex. Ndio ile tu unahitaji, kwa sababu kupika unajipikia mwenyewe. Mnaenda kwenye ma casino, mnaenda mnanunua vyakula, kwa hiyo kitu ambacho mwanamke amebakiza kuofa ni kidogo. Mwisho wa siku mwanaume anasema why? Kama ni hichi kitu ninachokitafuta tu kwa huyu mwanamke, I can get it. Naweza nikapata wanawake wengi tu wako huko nje. Naweza nikaenda nikamtaka hicho kitu akanipatia. Women empowerment sichukii, lakini angalia athari zake. Marekani tuchukulie mfano. Marekani kule, mkisha kuoana na mwanamke, nguvu zote zimeelekea kwake. Maana kwamba anaweza akafika leo anaamka anasema, mimi nadhani tumechoka, tuachane. Mkisema mwachane, anaondoka na nusu ya mali mlizozikusanya, anaondoka na watoto mliowazaa, alafu mshahara wako utakaoupata asilimia karibu 50 ya child support inamwendea mwanamke. Anaondoka na mali zako nusu na watoto na child support unampa katika ule mshahara wako, alafu yeye anaenda kuolewa tena. Wewe umeachwa na nini? Na kajimshahara kadogo na maumivu. Kwa hiyo mwanaume anasema why should I marry? Ndio wale visa vya kina Andrew Tate tunaona wanazungumza kila siku kwamba kama mimi nikioa najiweka kwenye kitanzi, serikali inaingilia kati maisha yangu, why should I marry? Sasa ndio huko tunaenda katika utandawazi tunautaka, kwamba mtu mmoja anakupigia mahesabu, ndugu Kabenda yeye anaonekana ana vision, mwanamke anakuja, namuoa huyu mtu, baada ya miaka 4 tuna watoto wawili, namwacha, naondoka na mali zake na watoto, alafu naolewa na mtu mwingine tena.